Said Mohamed Chitembele. Situation nzima ya eneo letu la Jangwani hili kama mnavyoliona, ni tatizo la mvua, na nafikiri miundombinu ndio inaleta matatizo yote haya.
Nenda kuchukua ripoti ya mwanangu.
Nafikiri hapa wazo langu ni utaratibu wa utengenezaji kutokana na ile eneo lilivyo, lazima kuwe na kivuko cha daraja kama tunavyoona ile barabara mpya pale ya kwenda Gymkhana, lazima kuwe na kivuko kizuri cha daraja kwenda juu, kwa sababu hapa ni sehemu ya chini. Tukiendeleza kuishi katika mazingira haya kila siku, mazingira haya yatakuwa kila siku hivi hivi. Kwa hiyo wazo langu mimi niko na shauri, lazima kuwe na barabara ya juu kutokana na mazingira yalivyo, lazima kuwe na barabara ya juu.
Kwa jina naitwa Maliki. Yaani kaka, hapa ni kipengele cha kusumbua ni kuhusu na miundombinu ya barabara. Maanake tuliambiwa barabara hapa itakuwa ni mwendo kasi, itakuwa ni barabara ya juu. Yaani hivi kama hivi kunyesha mvua ni kidogo, ni upitaji unakuwa ni wa shida. Kama hivi naona mwendo kasi inaishia juu hapo. Sisi barabara kabisa tutapambana na kwa kuvuka hapo, kwa kumvuta mtu kuanzia 1000 mpaka 2000.
Bana, chukua vizuri hadi.
Haya, jorojoro kwenye guta, japo kwa haraka, jorojoro. Jorojoro kwenye guta ile pale, jorojoro. Kwenye guta jorojoro. Jorojoro pale kwenye guta jorojoro. Pale japo kwa haraka, jorojoro kwenye guta. Au unaona jorojoro? Pale jorojoro pale kwenye guta. Jorojoro 500 500. 500 500 pale kwenye guta. Jorojoro.
Jasiriamali mzee 500 hapo.